Na Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba Mungu ameweza kuwaweka mkiwa salama wiki ambayo imepita na wakati huu mgumu. Ujumbe wa leo ni kwamba mkono wa Mungu si mfupi. Katika kitabu cha Numbers 11:23 Biblia yasema, "The Lord answered to Moses, 'Is the Lord's arm too short? You will now see whether or not what I say will come true for you.'" Wakati huu Wanaisraeli walikuwa jangwani na walikuwa wametamani nyama. Hiyo ndiyo ilikuwa mahitaji yao. Wakanungunika, wakalilia Musa, ni kama Mungu hangeweza kuwapatia nyama. Wakauliza, nani anatupatia nyama wakati huu? Naye Musa akauliza Mungu, ni nani anaweza kupatia watu kama hawa nyama wakule washibe jangwani? Ni ng'ombe wangapi, ni samaki wangapi hawa watapewa wakule? Naye Mungu akawaambia kwamba atawapatia nyama hata igawa ni jangwani. Musa alikuwa na saka na uwezo wa Mungu, lakini Mungu akamwambia simama uone ya kwamba kama sitaweza. Wakati huu tunaweza kuwa tuko na mahitaji mengi sana, mambo yale ambayo tunataka Mungu atutimizie, na tunauliza kama Mungu anaweza, lakini wakati huu tujue ya kwamba mkono wa Mungu haujakosa nguvu. Mungu angali ako na nguvu. Mkono wa Mungu si dhaifu. Mkono wa Mungu si ati hauwezi. Mungu angali na nguvu ya kutana na mahitaji yetu yote, haijalishi ni aina gani. Akawapatia nyama watu kama milioni 3 wakiwa jangwani, ambako hakukuwa na buchari, hakukuwa na duka ya kununua, na kwa sababu Mungu anaweza, akawapatia nyama. Hawakukula siku moja ama wiki mbili ama siku tatu, wakakula nyama huko jangwani. Ni kwa sababu Mungu anaweza. Na wakati kama huu tuweze kumwangalia Mungu, kumtazamia Mungu na kumngojea, tumwamini ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi, ya kwamba Mungu ataweza kukutana na mahitaji yetu yote ya wiki hii na wakati wote tunaopitia janga hili. Ni kwa sababu Mungu ana uwezo na his promises still are true, na anaweza kutimiza hizo promise. Kwa hivyo tuendelee kumngojea na kumwamini, na Mungu atubariki. Amen.